Mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga wameweka wazi kuwa mwendo wao utabaki kuwa ni ule ule kwa timu ambazo watakutana nazo uwanjani kwa kuzipa kichapo ili kuweza kupata pointi tatu, na ikizidi sana dozi itaongezwa mpaka kufika zaidi ya mabao 10 ndani ya uwanja kutokana na kuwa na kikosi imara na mbinu bora ambazo zinatolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Ipo wazi kwamba timu namba moja kufunga mabao zaidi ya 4 ndani ya Ligi Kuu Bara ni Yanga inayonolewa na Gamondi, ambayo ilipata ushindi huo kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Azam Complex dhidi ya KMC wakusanya mapato wa Kinondoni. Katika mchezo huo Yanga ilishinda kwa jumla ya mabao 5-0 na mfunguaji wa kodi, mfungaji wa bao namba 1 ndani ya Ligi Kuu Bara kwa upande wa Yanga ni beki wa kupanda na kushuka ambaye ana uhakika wa kikosi cha kwanza ndani ya Yanga, Dickson Job. Jobu alifunga bao hilo dakika ya 19 ambalo liliweza kuongeza nguvu kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Azam Complex, na mwisho ubao ukasoma Yanga 5-0 KMC na pointi 3 zikawa ni mali ya Yanga ambao ni vinara wa Ligi Kuu Bara kwa sasa. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, ameweka wazi kuwa burudani ambazo zinatolewa na wachezaji wa Yanga zinaongeza nguvu na wao wanahitaji kupata ushindi zaidi kwenye mechi ambazo wanazicheza, jambo ambalo linaongeza kasi ndani ya uwanja kwa kila mchezo ambao wanacheza kwa kuuchukulia umakini mkubwa zaidi. Ipo wazi kwamba Machi 11, 2024 katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa Azam Complex uliokuwa unakwenda kwa jina la mechi ya kisasi dhidi ya Ihefu, timu pekee ambayo imefunga Yanga baada ya kucheza mechi 18, ubao ulisoma Yanga 5-0 Ihefu na pointi 3 zikawa ni mali ya Yanga kwa mara nyingine tena ndani ya Ligi Kuu Bara katika uwanja ule ule wa Azam Complex. Dozi ya 5G iliendelea. Kamwe amesema ikiwa kuna timu ambazo zinalalamika kwamba Yanga wanawaonea wadogo, basi na wao wajiulize kama wao hawajawahi kufungwa mabao hayo waseme, na hali hii itaendelea katika kila mechi ambazo wanacheza. Wapo wanaosema kwamba tunachagua timu za kuzifunga mabao mengi, lakini ukweli na usemwe, na ukweli upo hivi. Kuna timu nyingi ambazo tumezifunga mabao 5 tulizocheza nazo katika mechi za Ligi Kuu Bara. Ikiwa hali itaendelea kuwa hivi, tutaendelea kuongeza dozi na tukikutana nao tutawafunga zaidi ya mabao 10 ili wajue kwamba Yanga sio timu ya mchezo mchezo. Tupo imara, wachezaji wapo imara, mashabiki wanajitokeza kwa wingi kuona burudani. Jambo hili linaongeza nguvu ya kila mmoja kuendelea kupambana. Hivyo kazi bado inaendelea, wananchi tuzidi kuwa pamoja. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.